Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani. Nam, hujambo popote pale ulipo, kwa kiashiria hicho ni kukaribisha tena katika kipindi cha Mlinzi Ukutani. Takriban dakika 60 tunakuletea maelezo, habari, uchambuzi na matukio kadhaa ambayo yametukia katika jimbo kuu la kaskazini na hata kusini mwa Tanzania, na hapa tunazungumzia Tanzania nzima. Ni 102.5 tunasikika kutoka katika jiji la Arusha tukiwa tumesimama katika kuta za jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania. Hapa tunazungumza Northern Tanzania Union Conference. Mimi Kija Mpunzi kama mlinzi mkuu siku hii ya leo nikiwa na walinzi wenzangu. Sasa Devi, mbona kama umenanili?
Nane siku hizi
Sikiliza utambulisho.
Alafu sasa nende tu vizuri baba.
Sikiliza utambulisho.
si lazima tuambie mlinzi mkuu, unajua ama
Yaani
Sasa
swala ya ukuu, nimeona siku hizi mnapeana ukuu hapa.
baba unajua sawa.
Nina siku sijakaa hapa, tuendelee.
Sasa nani, sikiliza baba, sheria.
hajui sheria za walinzi.
Eh.
Yaani unajua hata bunge wanabadilishaga sheria hata saa 4 usiku. Yaani unashangaa tu wamebadilisha kesho. Sio sheria, sikiliza sheria na taratibu baba. Nimekuonya mbele.
Sasa mbele inapoletwa huku ina maana nipo huku mbele sasa mimi.
Nimekuonya mkuu, nitamkanya. Nitamkanya.
Kwa kuwa ni Sabato na leo tunafurahia, tunasherehekea siku ya AWR duniani, Adventist World Radio.
Duniani.
Leo ni siku yetu maalumu, mlinzi David Matiko.
Sawa.
Lakini pia Baraka Muyengi, una kitu unazungumza na mimi katika siku ya
Nitaka tu nikumbushe slogan ya AWR. Hii siku ya AWR. Broadcast to baptism.
to baptism. Yes, hubiri.
Sawa.
Sasa tafsiri sasa.
Sasa hapo kwenye kutafsiri shida ni
Tupime sasa
maana ya neno. Wow, usitafsiri kutoka Kiingereza kuja Kiswahili.
Linakataa.
Yeah.
Tupime shule.
Yaani kuna mengine ya Kiingereza yapimiwi shule.
Tupime shule.
Si ndio hivyo baba pastor?
Ndio baba.
Ehe.
Mbona kwenye hili swala mchungaji ametulia?
Mchungaji amejitoa haraka.
Baba yupo.
Yaani maana yake ni kwamba kuhubiri mpaka kubatiza.
Ni mambo madogo sana haya.
Kwa hiyo tunahubiri to
Broadcast
Broadcast.
baptism.
to baptism.
Sasa nini?
Broadcasting sio kuhubiri.
Kutangaza mpaka kubatiza.
Hapo angalau hapo umeenda vizuri.
Hapo unakwenda.
Kawaida yangu kwenda vizuri. Kawaida yangu.
Lakini sasa lazima tu
Kawaida yangu watu jamani wewe baba unapi.
Tuko pamoja.
Pastor Mshitu, karibu sana. Tumwambie msikilizaji ya kuwa kutokea katika jimbo namaanisha jiji la Mbeya, Rock FM wanatufuatilia pia.
Yes.
Tunatambua kupitia mitandao ya kijamii Hope Channel Tanzania, YouTube tuko live, unaweza kufuatana na sisi na ukafuatilia matangazo haya kwa njia ya picha kupitia Hope Channel Tanzania, lakini pia unaweza ukafuatilia Hope Channel Tanzania kupitia kisimbuzi chako ukiwa na runinga yako nyumbani. Sambamba na hilo, unaweza kufuatilia kupitia redio yako pendwa ya AWR Tanzania. Hiki ni kipindi cha Mlinzi Ukutani. Ni kawaida yetu kama walinzi kuanza kwa ombi, na leo ndugu Mdi unatufungulia kwa ombi. Tukabidhi mikononi pa Mungu.
Sawa. Mungu mwema, tunakushukuru sana, asante kwa kutupatia muda huu pamoja na msikilizaji na mtazamaji. Tunaomba wasaa huwe wasaa wa baraka kwetu, tupatie mambo ya kutiana moyo, mambo ya kutukuza wewe kwa jina la Yesu. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Tumekuwa na safari ndefu, milima, mabonde tumepita na tunafurahia kuwa na maeneo mengi ambayo redio yetu ya AWR inasikika.
Ya AWR.
Unaweza ukaanza
Ngoja kidogo.
AWR Adventist World Radio.
World Radio.
Ila Tanzania.
Tanzania sasa.
Okay.
Unaweza ukawa kama unatokea Dar es Salaam kwenda Arusha, wewe unachokifanya ni kuhama frequency tu. Ukifika mkoa wa Tanga unahama, ukifika mkoa wa Kilimanjaro unahama, ukifika mkoa wa Arusha unahama.
Yes, yes, yes. Na ukiweka auto tune ina yes, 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 yes.
Na ukiweka autotune inakuwa inabadili yenyewe automatic. Kwa hiyo sisi furaha yetu ni kuona ya kwamba kama walinzi tunapoipaza sauti kupitia chombo cha habari, ujumbe unafika kwa watu waliokusudiwa, lakini pia hao hao watu wanaendelea kubarikiwa na vipindi kadhaa mbali na kipindi cha Mlinzi Ukutani.
Sawa. Yes, yes.
Daudi Matiko. Juma lililopita tulikuwa na wakati mzuri Mdi.
Yes, yes. Na unajua kuna msikilizaji, mtazamaji actually, alituma ujumbe anaitwa Judge Bilishan Magili.
Ni Msukuma.
Judge Bilishan Magili. Sasa jaji sio cheo. Sisi huko kanda ya ziwa maeneo ya Musoma, jaji ni jina la heshima. Jaji mzee. Kwa anaitwa, ukisema Judge Bilishan Magili ni sana kusema mzee Bilishan Magili.
Elder.
Au elder.
Elida.
Elida.
Leader.
Sasa unajua ulivyosema judge ni kama ile, yani hauja ilileta
Elida.
Jaji.
hiyo nilikuwa nasubiri hiyo.
Jaji.
Sasa anatufuatilia na amekuwa akisubiri sana kile tulichoacha juma lililopita.
Mke wake.
Unakumbuka?
Nidhamu ya fedha.
Ile combination nzima ya kile kutoka neno la uzima tukaunga kwenye ndoa na malezi.
Kwa nanili neno la uzima kuja kwenye ndoa.
Yeye na mke wake, unajua
Yeye na mke wake.
yeye na mkewe sasa.
Nimeshajua sasa, yeye na mke wake.
Walikaa kusubiria
Mkeka wa pasta.
mkeka sasa si ndio kwenye mambo ya mpango sasa hapo.
Mpango pale.
Baba kulikuwa na vitu.
Kulikuwa na vitu sana Daudi.
Wewe si yule binti yako, unajua binti yako tutakuuliza hapa mwisho, yule binti yako ulipanga haya anayosema pastor au ulijikuta tu? Ne.
Sasa cha kufanya tufanye hivi,
Aha.
Fanyaje?
tuvute pumzi, na tukisharejea nitawajuza mengi, maana nimevalia nguo ambazo zinaonyesha nipo kazini. Kwa hiyo msikilizaji na mtazamaji asione ya kuwa mmevaa ninyi vyuti.
Hizo wewe si ulikuwa lindo.
Suti ni moja. Kulikoni mtu anapiga na majaketi na mabuti kama haya. Lakini Bwana alikuwa pamoja na sisi.
Hilo buti.
Kikubwa nikivua hiki kiatu hamtakaa hapa.
Yaani huo ndio kweli. Nilikuwa nataka niseme.
Sisi na mimi nilivyoona umekinyanyua nikasema atusaidie
Anaelekea wapi?
Kwa hiyo
asifike huko.
kikubwa ninyi mniombee tu roho wa Bwana asije akapanda.
Asifikie huko.
Si unajua huu mwili wangu huo unaongozwa na roho.
Acha.
Uweze ukavu.
Hebu tuvute pumzi kidogo.
Wala unajua hata Musa aliambiwa hapo mahali ni patakatifu, vua viatu.
Vua viatu.
Sasa wewe usivue.
Sasa tumekubali, tumia
Wewe usivue.
Nisivue.
viatu.
Usivue, usivue.
Nisivue.
Tumia viatu baba. Basi tuvute pumzi.
La kuchumpa hilo.
Nisivue. Haya basi tuvute pumzi.
Maisha yake Yesu hapa duniani, aliishi maisha matakatifu akimpendeza Mungu na wanadamu. Aliyachukua madhaifu yetu, akafanywa laana kwa ajili yetu, wenye dhambi tupate kuokolewa, turithi uzima wa milele. Hakuyajali maumivu makali, atutoe dhambini. Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, aliyachukua madhaifu yetu, tukapata tumaini. Hakuyajali maumivu makali, Ushindi umepatikana, ushindi kwa jina la Yesu. Kila goti litapigwa na ulimi utakiri, Yesu Kristo ni Bwana. Ni nani kwetu leo awezaye kufa badala ya rafiki yake, kwa sababu ampenda zaidi? Lakini Yesu kapoteza maisha, wenye dhambi tupate okolewa. Alilipa gharama ya upendo, sababu ya anguko la mwanadamu. Alipata mateso ya aibu, atutoe dhambini. Yote kwa ajili yetu tupate okolewa. Tunapotenda dhambi twamsulubisha, twamrudisha msalabani. Alipata mateso ya aibu, atutoe dhambini. Yote kwa ajili yetu tupate okolewa. Tunapotenda dhambi twamsulubisha, twamrudisha msalabani. Ushindi umepatikana, ushindi kwa jina la Yesu. Yesu Kristo kafufuka, kashinda kifo na kaburi, ahimidiwe milele. Ushindi umepatikana, ushindi kwa jina la Yesu. Yesu Kristo kafufuka, kashinda kifo na kaburi, ahimidiwe milele. Ushindi umepatikana, ushindi kwa jina la Yesu. Kila goti litapigwa na ulimi utakiri, Yesu Kristo ni Bwana.
Kija hiki kiatu pale Samunge wanauza shilingi elfu, ikienda sana
Hiki kiatu.
Lakini vina nani?
Basi wewe sema, mimi siwezi kusema
2500.
Sasa nani mambo ya viatu.
kiliponunuliwa.
Tutafikia hatua tuvue tuangalie.
Maana hiki kilinunu.
Tuache.
Unajua hii ni ngozi ya buibui.
Baba misa.
Sasa AWR Tanzania.
Ni AWR Tanzania, sekta ya vyombo vya habari Tanzania. Sekta ya vyombo vya habari duniani.
Asituchanganye na mada. Ulikuwa unasema?
Nilikuwa na fursa nzuri.
Naam.
Sawa.
Kiatu kilinisaidia kuzikata kilomita nyingi. Kiukweli ningevaa kama hivi vya kwenu, tulikuwa tunarudi kuja kutupa. Lakini tuliambiwa tuna nidhamu ya fedha, si ndio baba?
Kabisa.
Kwa hiyo katafuta kiatu chenye nidhamu yake.
Nikatafuta vinavyoendana na mazingira.
Sawa kabisa.
Tumezikata kilomita zaidi ya 365 kutoka Arusha mpaka Loliondo
Okay.
Katikati kabisa kule.
kwenye kikombe cha babu.
Sawa. Sawa.
Uliwahi kufika kwenye kikombe cha babu?
Sijawahi.
Acha.
Ukwenda kunywa?
Hizo ni ushuhuda binafsi.
Si ndio hapo sasa nataka mimi niseme kwamba nilienda. Ha, we.
Na hilo swali limekaa kimtego.
Sana.
Sijawahi kufika huko.
Basi tulivyofika Loliondo kilikuwa ni kisa na kizuri tu ambacho kiuhakika tutajipiga vifua mbele kusema ya kwamba Bwana ametutetea kwa maana ya kufikisha habari, broadcast to baptism.
Haujui. To baptism, safi kabisa.
Kwa hiyo Kadri tunavyozidi kwenda nitakuwa ninawajuza zaidi, najua mna kiu ya kusikia.
Sasa
Hasa hapo kwenye kikombe na ulipiga kidogo.
Kikombe sasa, si unajua mwenye kikombe.
kikombe saizi hakipo.
Unajua shida ni kwamba hili nalo ni funzo.
Siku hizi hayupo nani?
Wengi huwa tunatamani kuupata uzima wa milele. Wengi huwa tunatamani kuupata uponyaji. Lakini tunaupataje? Je, sehemu tunapoenda kuupata ni sehemu sahihi?
Ni kwenye uponyaji wenyewe.
Ni kwenye uponyaji wenyewe? Maana aliyekuwa anatoa kikombe, kumbe na yeye bado alikuwa anahitaji huo huo uzima wa milele.
Alikuwa anahitaji hicho kikombe. Sasa sema mganga hajigangi.
Na yeye alikuwa anahitaji hicho hicho kikombe. Sasa yes, na babu wa Loliondo hayupo, lakini furaha kubwa ni kwa wakazi wa Loliondo ya kwamba maendeleo yalifika.
Mganga ajigangi.
Barabara ni nzuri ya uhakika, mji ukakua na kutoka kwenye mji wa zamani.
Aha.
Yani ni kwa mfano tuwe hapa Njiro, alafu kikombe kiwe Intel.
Kwa hiyo Intel kuna kuwa town.
Sasa Intel kukawa town kuliko Njiro. Lakini yote kwa yote ni maendeleo, na huko nako wapo watu wa Mungu ambao
Okay.
Sawa.
Bwana aliwafia. Kwa hiyo tuliipiga kambi kwa masaa kadhaa na tukalala, baadaye sasa tukaanza tukaendelea na safari.
Hiyo ni
Tutamjuza.
Sasa.
Habari njema ni kwamba mdi kabla hujaongea kwenye kanisa la pale Waso, wao wakati nyie mnapambana kufukuza mbwa koko, wao wenyewe wanafurahia kuabudu, alafu hapo pembeni pundamilia wanachunga.
Yaani unajua mdi.
Unaenda kwenye ibada na nani na vya kwako vyote.
Ehe.
Unaposema habari hizo nasikia yani mcheche, unajua mambo ya wokovu.
Mchecheto. Ehe.
Mzee wa kanisa.
Sawa, PK.
Si unajua kuna fungu nasema kuna furaha mbinguni.
Mdhambi
Mdhambi mmoja.
Huyu
mmoja
Pastor nimeitisha kabisa wito kwamba bwana mlinzi mkuu aanze kutumegea sasa.
kidogo kidogo.
Baba.
Sasa wao wanafurahia kwamba ni kawaida yao. Kuna pundamilia bwana, kundi sio mmoja wala watatu wanne, kundi pale Loliondo, kundi la pundamilia wanachunga pembeni ya kanisa, pembeni ya kanisa, sio
Si pale hifadhini baba. Kwa
Kwa
nje ya kiwanja.
sasa
ukienda kanisani ni utalii tosha.
Utalii tosha.
si ndio maana ya uumbaji?
Ni uumbaji ya umekuja sabato ya uumbaji.
Sasa kwenye hilo somo ukitaka kufundisha unawaambia mmeona huyo punda
Unawatoa tu nje. Aliumbwa siku ya ngapi? Na unajua wale watoto wanauelewa uumbaji vizuri.
wanauelewa vizuri.
Akaumba wanyama mfano. Huyo hapo punda.
Huyo hapo punda.
Hebu nani? Kamswage aje huku.
Kwa hiyo tutazidi kumjuza msikilizaji ni kwamba sisi leo ni siku yetu, na sisi kama ilivyokuwa jana kwa siku ya wanawake duniani.
Sawa. Bwana, niliona status zinatembea.
Kuona zinatembea, yani kama ukutumiwa hata na 100,000 na mke wako Debbie.
Super.
Super.
Sasa pastor.
Lakini sawa.
Pastor karibu, tubaki hilo.
Tuache hilo. Ya, twende kwa pastor.
Karibu pastor.
Pastor.
Pastor, tumechukua muda mwingi, pastor amekaa kimya. Karibu mkuu wangu wa kazi.
Kiongozi.
Kiongozi wa kazi.
Karibu pastor. Pastor Mshitu.
Leti nabembelezwa. Jamani, ndivyo tulivyoalizi siku ya leo. Juma lililopita tulikuwa na siku nzuri. Ni mshukuru mlinzi mwenzangu
Asante. Hiyo nimeipenda na kuunga mkono kabisa.
Mlinzi mwenzako Myengi kwa kuwepo. Na mimi mlinzi mkuu nimesikia Devi.
Mlinzi mwenzako kija.
Devi pamoja na mlinzi mwenzangu Baraka na mlinzi mkuu
Unaharibu sasa. Malizia sasa hapo mwishoni.
Kuu.
Kija
Yale.
ambaye tunakutana siku ya leo.
Protokali bwana.
Labda tuseme kitu fulani ya kwamba yote tuliyoyasikia haya ni kazi ya Bwana.
Okay.
Na siku ya leo kiukweli, labda niwaambie ukweli, Mungu aliona vizuri sana pawepo na vyombo vya mawasiliano. Watu wengi wanabarikiwa.
Amen.
Watu nakumbuka hata katikati ya juma na mimi pia nilikutana na hizo jumbe za watu wanabarikiwa. Ni kupitia mawasiliano haya, hizi vifaa vya mawasiliano. Kuna mtu fulani hakupata huduma siku ya Sabato ama siku ya Jumapili, vinaporushwa watu wanabarikiwa. Kwa hiyo jamani, hongereni sana watu wa media kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya.
Amen. Amen.
Kija rafiki yangu Baraka na rafiki yangu Devi, hamwezi mkawa wachungaji, lakini kwa nafasi zenu nyewe ni wachungaji.
Pastor Douglas.
Pastor Baraka.
Naam. Pastor Peter.
Oh, Pastor
Pastor Mpunzi niko hapa.
Naam.
Mpunzi.
Naam, Pastor Matiko.
Ya, barikiwa sana.
Barikiwa sana.
Yeah.
Ya.
Yaani kwa sababu kuchunga ama ni kuwahudumia watu wa Mungu. Kwa hiyo mimi leo kwa niaba ya walinzi pia nishukuru vyombo vyote vya habari katika nchi ya Tanzania, hususan Hope Channel pamoja na AWR pamoja na Rock FM kwa kazi kubwa ambazo wamefanya na wametubariki sana. Na ukweli jumbe za watu zinazopelekwa wanazipokea kupitia mikutano mingi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya vipindi hivi. Sasa siku ya leo tuliacha sehemu fulani hivi ambayo mlinzi wetu wa juma lililopita akatuambia tuachie hapo hapo ili kwamba pawepo na series episode ya pili.
Okay. Sawa.
Sehemu ya pili.
Yes.
Sehemu ya pili.
Sasa sehemu ya pili hatuwezi tukaisema kama tujasema kidogo ya kwanza.
Naam.
Karibu.
Mwanzo moja, Mwanzo moja.
Kufanya mshindo nyuma inaitwa.
Nashangaa sijui imekuwaje kwa sababu siku ya vyombo vya habari hata hakuna anayeshtuka.
Nini shida?
Naposema Mwanzo moja
Mwanzo 1.
Tunalo kwenye kichwa, wewe sema fungu la ngapi?
fungu la 28.
Aha.
Fungu ungesema Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:28.
Hilo tungekupa.
Mwanzo 1:1.
Sasa
Hilo
Ya, anasema
28.
tungekupa.
Mwanzo 1:28.
Mwanzo
Bwana Mungu
Kija umefika kweli?
1:28 nasema
ila nasema ailime na kuitunza, hilo ndipo.
Hebu twende.
basi Isaka akamwita Yakobo.
Elimu na kuitunza ya kwako ya Biblia. Ni New Genesis.
Subiri.
Alisema Mwanzo
Saba. 1:28. Hiyo.
haya ni Mwanzo 1:28.
Mwanzo 1:28
1:28.
Sawa.
nasema tulia basi. Mungu akawabarikia. Mungu akamwambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na
Aha. Aha.
Sasa.
Aha.
kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Bwana Mungu akasema, zaeni mkafanyaje?
Mkaongezeke.
Tukaongezeke.
Mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Ijaze
Na akaongeza sehemu nyingine kuijaza nchi, sehemu nyingine akasemaje?
na kuitiisha.
Na kuiti.
Na kuitiisha. Alafu
Sasa halafu ndio nani?
Alafu mkatawale samaki wa baharini
Na
ehe, ndio.
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Kwa hiyo fungu la 28 la Mwanzo 1:28 tulisema juma lililopita, wengi tunadhani limewekwa katika habari ya uzazi wa mwanadamu tu. Halijakaa katika muktadha wa uzazi wa mwanadamu tu.
Bali
Si ndio nisikilize?
Yaani umechokonoa sikio, tuendelee.
Yani ukiona maelezo yamejaa maelekezo. Kwa lugha nyepesi tunasema kwamba Mwanzo 1:28 ni mbaraka unatolewa, lakini pia na amri inatolewa. Ni katika Mwanzo 1:28 Mungu anatamka katika kuyatenda hayo ipo baraka. Baraka ya kwanza, kujaza nchi. Tunajaza nchi. Kumbuka mafungu haya yanaeleza Mungu akamuumba mwanamume. Hebu soma ile Mwanzo 1 fungu la 26.
Mwanzo 1:26 nasema Mungu akasema,
26 ndo lipo langu sasa.
Ehe.
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
Ehe, ndio.
Wakatawale
wakatawale samaki wa baharini
Ndio.
na ndege wa angani.
na ndege wa angani na wanyama wa nchi na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ehe. Aha. Na wanyama. Aha. Kwa Mungu akasema maneno hayo. Na ukienda kuisoma inakuonyesha kwamba aha, kumbe mwanadamu kwa maana ya mtu, sijui Kiswahili tunasemaje? Article sijui tunasemaje kwa Kiswahili?
Andiko. Article ya
Article kwenye lugha kwenye lugha ikiwa Kiswahili ama Kiingereza sijui nasemaje, lakini
lugha ya Kiebrania.
Makala.
kwa lugha za asili Kiebrania na Kiyunani, inapokuwepo article kwenye jina, mfano akisema man, man amejumuisha mwanamume na mwanamke
Man.
ikiwa hivyo. Lakini akiweka article ambayo neno man kwa Kiebrania inaitwa Adam, Adam, lakini ikiunganishwa inaitwa the Adam ama Hodam.
Sasa umekuja kwenye sawa.
Sasa hoja msingi ni nini? Kwa maana ya kwamba katika neno hilo manake mwanamume ndiye alikuwa anaangaliwa katika namna fulani kubwa.
Tulia, tulia.
Sasa kwa sababu mwanamume na mwanamke wote wanahusika katika mbaraka mkubwa wa kutiisha na mbaraka wa kutawala, Na mbaraka wa kuongeza.
Sawa.
Kwa hiyo hawaongezi tu watoto. Nataka nikuangalie vizuri David.
Ndio ninakutafuta.
Hawaongezi tu watoto,
Sawa, ngoja nisogee.
Bali
bali ni kuongeza kila alichopewa kukitiisha na kukitawala. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, neno lilotumika pale ni neno la kiwakili.
sasa.
Kwamba mwanamume na mwanamke wamepewa kutawala samaki wa baharini. Ni katika kuwatawala wanapaswa kuongeza katikati ya kuwatawala.
Sasa wanaongezaje si?
Baba nyama wiki ulio
Sasa yani pastor ni kama umetafuna maneno mengi, kuongeza, kutawala, kuongeza, kutawala.
No.
Hem, tufafanulie baba.
nakuelewa mimi pastor. Tuendelee, nakuelewa pastor.
Sikiliza nikwambie, ninarudi
Mimi nasimama upande
Kuna mkanganyiko wa
na hita.
wa msikilizaji.
msikilizaji. Asante, asante, asante.
Aha, sio siku ya vyombo vya
Sasa tufafanulie.
Ila sisi tumeelewa mimi na pastor.
habari.
Unajua
Na mimi nimeelewa, ila mimi ni msikilizaji.
Mimi sina shida. PK, shida PK mwenzako ana changamoto fulani.
Ah, sio changamoto, yani niko upande wa msikilizaji.
Yuko upande wa msikilizaji. Kwa hiyo Biblia inachokitaka hapa ni huyu mwanadamu aongeze.
Namtetea. Ngoja.
Kwa ni katika muktadha kwamba zaeni mkaongezeke.
Mkaongezeke.
Sawa.
Muktadha huo usilale tu kwenye habari ya mwanamume na mwanamke kupata watoto. Muktadha mzima hata katikati ya kupata watoto mwanadamu na wa kiume na wa kike, hiyo imewakubali. Lakini pia hata kuongeza yale ambayo Mungu amewapatia kuyatawala na kuyatiisha.
Kuyatawala.
Wewe ni wakili, Mungu amekupatia kwenye vyombo vya habari. Umepewa leo kamera 5. Tunategemea baada ya mwaka au miaka 5, kwa sababu umepewa kutawala hivyo vyombo vya habari, tuone kuna kamera zingine 10, kwa sababu umefanya kazi, umemultiply.
Ndio ile sasa tunasema hivi, kudouble membership.
Wewe umeelewa?
Kudouble membership.
Kudouble membership.
Yaani ndio hiyo sasa kuongezeka.
Hebu soma fungu lenyewe tena.
Aya, soma.
Ili sasa nianze kulielewa kwa muktadha sasa.
26
Anzia 26 mpaka 28 ufike au 29.
inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na
Subiri. Sawa, sawa.
Aha.
kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ndio. Na mwanamke aliwaumba.
Sawa.
Aha.
28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke.
Ehe.
Kwenye zaeni hapo kuna mkato, alafu mkaongezeke kuna mkato, mkaijaze nchi kuna mkato, na kuitiisha.
Ehe. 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 Ehe.
Alafu anasema mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Ndio. Kwa umepata kidogo muktadha wake.
Nimeelewa.
Kwa hiyo muktadha wake, yes.
Lazima awe mpole.
Limeshika penye, yani pastor endelea tu na somo ila hili limeshika pa.
Ni sawa sana uwe na jipu. Alafu pastor endelea.
No, ninamuelewa Devi alisema alikuwa upande wa msikilizaji.
Na mimi nimeelewa.
Kabisa.
Hamna.
Na anapokuwa upande wa msikilizaji akielewa.
Anayepaswa kuwa upande wa msikilizaji ni mlinzi tu mkuu. Huyu anakuwaje upande wa msikilizaji?
Pastor, tuendelee.
Kwa hiyo ni katika muktadha huo.
Ugomvi wa hawa pastor usiingilie.
Juma lililopita tukasema hivi, tulipata swali kama walinzi, habari ya kwamba uzazi wa mpango. Kwa hiyo tukaelezea kwamba japokuwa kuzaa mwanamume na mwanamke wamepewa huo mbaraka. Sasa kuzaa kwa mpango tukawachia majukumu kwamba unaweza kuzaa kadri ya uwezo wako, ila tukapatia kanuni chache. Kanuni mojawapo, weza mpaka utakapojaza nchi, kama ndo maana yake hiyo, uijaze nchi.
Aha.
Huwezi jaza.
Aha.
Sawa, lakini uhakikishe hali ya uchumi na kisiasa nchi yako inakuruhusu kuzaa na kuongeza na kuijaza nchi.
Okay.
Uangalie afya ya mwenzi wako.
Afya.
Afya.
Sio una
Yaani mke wako tu ni mtu wa kuzaa operation, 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 anasema Mungu alisema
yaani mama nani?
Zaeni bado.
zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi.
Sema sema tu. Nasimamia fungu.
Umesikia Pastor Mwengi? Na hapo sasa unasema mama, hongera aka ka operation kamekunusuru. Lakini mama, bado agizo la Bwana kuijaza nchi.
Kwa hiyo jipange.
Bado mara 8 tutarudiko.
Jipange. Na
Tunaona maelezo kama kaka
Hapo ana
mwaka ujao tupo kazini.
David, nani? Mwaka ujao. Lakini kumbuka Mungu akasema akamuumba mwanamume na mwanamke kwa sura.
Naam.
Mungu ametupatia akili wanadamu ya utambuzi, sio kama wanyama.
Kwa hiyo tunajua mema na nini.
Ila hapo kwenye sura mchungaji. Ya maana Mungu ana sura nyingi kiasi hicho.
Sasa si somo la leo. Sio
Ah, sawa sawa
Ila
somo la leo.
sawa.
series nyingine.
Series nyingine.
Kwa hiyo tukamaliza kuambia wasikilizaji wetu kwamba hakikisha afya ya mwenzako, uwezo wa kumiliki ardhi, habari afya hizo tumesema, uwezo wa kupatia chakula, mavazi, elimu, afya, mahitaji ya msingi huwa yuko matatu.
Yale mahitaji ya msingi hawa watoto.
Jana wiki iliyopita tukakumbushwa na mchungaji
Baraka.
Baraka Myengi ya kwamba yapo mawili yaliyoongezeka sasa hivi, afya na nini
Wacha we. Wacha we.
Na elimu.
Afya na elimu.
na elimu. Kwa sababu zamani alituambia mlinzi mkuu kwamba kuna shelter,
Okay.
Kuna food, shelter and clothes.
Aha.
Ndio yale mahitaji muhimu
Chakula, mavazi,
mavazi
na malazi.
malazi.
na sodhi.
Malazi, sio maradhi.
Ni
Kwa nani amesema zi?
Si huyu?
tunaweka utaratibu.
Tulikuwa tunakazia vizuri.
Haya pastor.
Yeah.
Sasa kuna shida kuelekea, kuna upepo unapitaga.
Ningesema mimi. Mungepita na mimi.
Huyu sasa.
Mimi
Huyu.
Kwa hiyo ni katika muktadha huo tukasema hayo yaangaliwe kwa makini.
sijasema.
Bi yake tukasema ni katika kubarikiwa kote huko, mzazi akumbuke habari ya nidhamu ya fedha. Sasa kipindi tumeanza hapo, ndipo mlinzi mkuu akasema tuishie hapo ili kwamba juma lijalo wabarikiwe watu wote.
Tunaishia hapo.
Sasa
Okay.
Pastor, kabla hujaendelea, tumkumbushe msikilizaji na mtazamaji kama ndo kwanza ameungana na sisi, hiki ni kipindi cha Mlinzi Ukutani, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 1 kasoro moja, na marudio yake ni siku ya Ijumaa saa 10 kamili jioni AWR na Hope Channel Tanzania majira hayo hayo. Mlinzi mkuu nikija Mpunzi, nipo naye Daud Matiko kama mlinzi mwenzangu, niko naye mchungaji Baraka Muyengi kama mlinzi mwenzangu, lakini pia nipo naye mchungaji Eli Mshitu kama mlinzi mwenzangu, na nilisahau kutanguliza mchungaji kwa Daudi, lakini na yeye ni mchungaji tu, si ndivyo?
kwa vyombo vya habari, walinzi, tutaka kukumbusha jambo moja la msingi. Waweza kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu Biblia inasema alaaniwe afanyie kazi ya Bwana kwa ulegevu. Lakini bado Paulo pia anasema kila mtu anasema nawaagiza maneno haya, mtu wa kwenu asipofanya kazi na asile. Na Biblia inasema fanya kazi, kitabu kile cha Kutoka 20 nasema fanya kazi siku ngapi? 6.
Sita.
Maana yake ni katika kufanya kazi, Mithali anaonyesha faida nyingi za kufanya kazi. Kwa hiyo baba na mama katika familia tunawakumbusha kitu cha msingi. Sasa leo msikilizaji akitaka kuelewa, tunaweza kuleta hoja nyepesi kwamba familia na uchumi.
Familia na uchumi.
Yes.
Ila hapo nimependa hapo asiyefanya kazi na asile.
Yes.
Yaani tiketi ya kukaa mezani umefanya kazi.
Umefanya kazi.
Umefanya kazi.
Yaani ukiingia tu mezani anza kuuliza wewe ulifanya nini leo ili ule, na kama hujafanya hauli.
Ulifanya hukufanya?
Yes. Kwa familia na uchumi, kwamba tunapofanya kazi Mungu ametubariki kuwa na watoto, lakini pia tumepewa vitu vya kuvitiisha. Ya ardhi tumepewa. Nilikuwa nasoma baadhi ya waandishi wanaeleza kwamba mwanauchumi wa kwanza ambaye haja kutokea ni Mungu.
Sawa.
Okay.
Kwa sababu uchumi unahitaji tu uwezo wa kuzalisha na kutumia. Nimepata mapato na yatumiaje?
Sawa.
Kwa sababu hauwezi ukafanya kazi kwa bidii na hatimaye ukatumia vibaya. Uchumi hauwezi kuruhusu vizuri hivyo na unakataa. Kwa hiyo kwa kadri unavyokuwa unapata, matumizi yako yakoje? Na Mungu ametupatia miradi mingi. Kitabu cha Mwanzo 1 ukisoma kimejaa fursa ya miradi. Mungu ametoa fursa. Kitabu cha Mwanzo 1.
Mwanzo.
Mwanzo 1. Ule uumbaji wa siku ya kwanza mpaka uumbaji wa siku 6. Ukisoma hapo ni fursa zimewekwa nyingi za uwekezaji. Zipo hapo. Fursa nyingi za uwekezaji. Mtazamaji na msikilizaji anasema, Pastor, fursa gani
Ndio
Ya, ndo na mimi
zipo hapo?
na mimi niko hapo hapo, yani una maana gani kwenye uumbaji hapo na fursa ipi ya uwekezaji?
basi. Yaani vina uhusiano gani?
Mungu akaona nuru ya kuwa njema, Mungu akaitenga nuru. Hii fursa gani iko hapo?
Uza jua.
Fursa ziko nyingi. Kwa sababu mwekezaji yote anaangalia fursa. Na kwa sababu familia inataka kushughulika, familia ambayo inataka kufanikiwa inashughulika na uchumi. Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Mwanga.
Sawa.
Akaweka anga, ukienda kuna ardhi, kuna mianga, kuna siku ya tano viumbe vya majini na anga, baadaye akaweka vya nchi kavu, wanyama, siku ya sita na binadamu. Ukivisoma vyote hivyo, uwekezaji na fursa ya uwekezaji zikoje? Moja, kwenye anga, vyombo vya habari, kwani mawimbi yanapita wapi?
Mm. Mm. Angani. Uko sahihi baba.
Niambie.
Kwenye mambo ya Biblia tu.
Uwekezaji.
Mimi sina kwa kweli Biblia tu. Au asina shida na nyinyi. Yaani fungu lolote linaweza lika. Yaani
Likaleta maana.
Ikaleta maana
I say.
Kuna wawekezaji
kabisa angani.
vyombo vya
angani,
Vimeingia ndio, kwani ni ongo, ni uongo?
Mm. Lakini pia pasta, huko huko angani, si ndiko jua linakotokea?
Si angani.
ndiko huko huko kuna wawekezaji wa sola.
Sola. Mm.
Ukienda kwenye ardhi kuna madini, uwekezaji.
Mm. Kuna madini, visima, mafuta, maji.
Maji, kuna uwekezaji huko kwenye maji. Kwa hiyo Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka ule wa 30 umejaa fursa za uwekezaji.
Ni wewe tu uamue unawekeza kwenye nini.
Pasta, tuendelee sasa baba huko
Nataka nimweleweshe huyu aliye upande wa msikilizaji na mtazamaji.
wa msikilizaji.
Kwa fursa zote hizo zimejaa uchumi. Sasa tumefanya kazi kwa siku 6 kwa bidii. Tunakaa mezani tunakula kwa mujibu wa kitabu kile cha nani, kwa mujibu wa Paulo kwamba mtu asipofanya kazi na asile.
Asile.
Tumefanya kazi, tumepata fedha.
Mm. Mm-hmm.
Uchumi ama budget inatuambia tuishije. Sasa yapo mawazo, ideologies tusemaje, lakini mitazamo tofauti tofauti na fikra tofauti, mtu anaweza katafasiri kwa sababu mwisho ni kwamba fedha, yani wanasema sasa maokoto.
Fikra. Mm. Mwisho wa siku.
Yeah. Yani unapopata ile income yako unaitumiaje? Ndio maana kuna fungu moja anasema hivi ngoja nilikumbuke kwamba hazina mtu ipo roho,
Mm.
Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo.
Ndipo moyo wako
hazina yako ilipo ndipo na moyo wako.
Ulipo.
ulipo.
Funguo hilo funguo halihusiani na wapi unapotafuta, linahusiana na wapi unapozitumia, kwa sababu moyo wa mtu uko katika matumizi, sio katika kutafuta. Na kama ndivyo hivyo, zipo watu wanaweza kutafasiri fedha ni ibilisi. Yaani ukipata fedha, fedha ni ibilisi. Mwingine atakwambia pesa huleta heshima.
Mhm.
Kuna basi moja nisomaga, mimi na rafiki yangu Mwinjilisti Magoti, Mchungaji Magoti wa Mwanza, huwa tunarushiana vibonzo vya kwenye yale
Mhm. Mm. Magari pale nyuma yanapokuwa yameandikwa.
magari, yani watu kitembea. Sasa kuna moja lilikuwa limeandikwa hivi kwamba heshima sio umri, heshima ni hela.
Mhm. Mhm.
Na unaweza kupewa shikamoo alafu
Mm, hufai.
Kwa hiyo maana ya fedha iweze katamka katika namna nyingi, lakini walinzi leo tunataka kumalizia jambo hili kuambia kwamba tunapaswa kuwa na budget. Tukaacha wazo lililopita ya kwamba kuna mambo makubwa matatu. Kuna swala la lazima ama swala muhimu, kuna dharura, kuna kipaumbele.
Mhm. Mhm.
Na jambo jepesi ya kwamba chakula ni kitu cha lazima, ni kitu cha muhimu. Kuvaa nguo ni cha muhimu ama ni cha lazima. Kujenga nyumba, kununua gari, kufanyaje, kuoa, vitu vyote vya lazima. Lakini je, ni cha muhimu kwa kipindi hicho?
Mm.
Kwa sababu unaweza kuvaa nguo, ukanunua nguo wakati ni hicho nguo unazo, lakini ungeamua kuchukua fedha hiyo kwenda kununua nyumba.
Sawa kabisa. Safi kabisa.
Kwa hiyo kwenye budget ama masuala ya uchumi inatukataza wanafamilia wengi tunachemka hapo. Unafanya kazi kwa bidii, ninaomba mama fulani na baba wanisikilize.
Mm.
Waweza kufanya kazi vizuri, walinzi tunakuambia leo fanya kazi kwa bidii, lakini uwe na uwezo wa kufanya budget.
uwezo wa kutumia ulichokipata.
Yes. Lakini pia kuna vitu ambavyo ni vya muhimu na ni vya lazima, lakini sio kipaumbele.
Vya muhimu alafu vya lazima, alafu sio kipaumbele.
Na ni vya lazima lakini sio kipaumbele. Umepanga mwaka huu kipaumbele chetu ni kujenga.
Sawa.
Kuna vitu vingine utaviacha tu ili kwamba kipaumbele mfike. Sasa sikiza mambo haya machache. Nidhamu ya fedha ni nini? Taka tumalize kama walinzi kukwambia iwepo nidhamu ya fedha katika maisha yako.
Karibu.
Kitabu kile cha Luka ukisoma 14:28, nisome tu haraka haraka hapo.
Nisome Luka.
Luka 14 28.
Luka 14:28.
Na watu wana vielele jamani, hapa ameanza.
14:28.
Maana ni nani katika leo na Bible sina simu. 28 hii hapa. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia?
Aha. Kwa hiyo nidhamu ya fedha ni nini? Walisto kupatia tafasiri chache chache. Nidhamu ya fedha ni msimamo. Nini jamani?
Msimamo.
Msimamo.
Ni msimamo. Msimamo gani? Ni msimamo wa mtu kuazimia kutotumia pesa. Huo ni msimamo wa mtu kujiwekea kutotumia nini?
Pesa.
Pesa vibaya ama kutotumia pesa tofauti na mpango na mipango yake aliyojiwekea kabla ya hajapata fedha hizo. Kwa lugha nyepesi
Ili somo ni kama kuna watu wamesha qualify kabisa, wana vyeti. Haka ukanda kwa kuanzia Moshi Moshi kwenda mpaka Thame hapo.
Tuende pole pole.
Tutoka na budget. Ah, okay.
Hapana, mimi sijamtaja mtu.
Ah, hata mimi sijataja mtu.
Pasa.
Leo siku ya vyombo vya habari, kwa tusiharibu hali ya hewa.
Leo siku ya vyombo vya habari.
Sikiliza. Mimi naitwa Mshita. Kwa hiyo kabla fedha, kabla pato halijaja, likute bajeti.
Mhm.
Kama hauna bajeti uliyoipanga, fedha zikija zitaenda kwenye matumizi ambayo si ya maana.
Kama una bajeti.
Kwa sababu ukipata mshahara milioni 1, kwa sababu hauna bajeti, ukikutana na suruali mpya utanunua.
Mhm. Unanunua. Mm.
Ukikutana na gari utasema nina milioni 18, utanunua milioni 10, kwa sababu haikuwa kwenye budget. Lakini kumbe budget inakusaidia fedha ikija iende kwenye budget yako moja kwa moja. Nimesoma wanazuoni wana uchumi kwenye wengine wanasema 20% uiweke kama sehemu ya pato lako ambalo ni emergency, inakuwa ni ya dharura, yani haigusu hiyo. Wengine wameweka katika namna nyingi nyingi. Sasa ni katika mazingira hayo yawezekana ikawa ni ngumu, lakini ina maana.
Baraka ya dharura.
Msimamo wa pesa wa nidhamu wa pesa mwingine ni nini? Nidhamu ya fedha ni utamaduni unaojengeka ndani ya mtu hatua kwa hatua, mwaka hadi mwaka, tangu akiwa mtoto mdogo. Anajiwekea ka utamaduni tu kwa kuwa na nidhamu ya fedha.
Mhm.
Nidhamu ya fedha nini? Ni utamaduni unamwezesha mtu kujizuia kufanya matumizi ambayo hakuyapanga mapema kabla hajapata fedha hizo. Yaani wanafamilia wengi wanafanya kazi. Nina rafiki yangu mmoja hapa Arusha, ni kijana ambaye nilifundisha somo katika eneo fulani, akalichukua.
Mhm. Mm.
Leo ana maendeleo makubwa. Najua kuna watu ambao katika makampuni ama katika taasisi yani kwenye kuvaa kula, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kuna ofisi yao kuna watu wanashindana kula vyakula. Yani wana uhuru hapo nje kuna hoteli zipo.
Hadi kula tena.
Kwa hiyo unakula kadri ya uwezo wako. Yani hiyo ni luku ya kula.
Wacha we.
Yani unakula kadri ya uwezo wako. Kwa hiyo wanakuja, mtu anaagiza vyakula ofisini, wanashindana ulaji. Sasa ngoja nikwambie, kuna baadhi ya watu kwenye koo zao mnapokea mshahara mmoja.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani mfano Devi na mimi tunafanya sehemu moja kazi ama tuko wote hivi, wote tunapokea mshahara wa aina moja kama milioni moja wote.
Mm. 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 Mm.
Lakini tunatofautiana hapa.
Mbona nani kwenye mfano sema kama milioni 2 kwenda juu huko.
Milioni 3.
Ya afadhali eh.
Kwa hiyo wote wapokea milioni 3.
Mm. Mm.
Lakini katikati yetu kuna mtu yeye kwenye ukoo wao yeye ndio maskini.
Mm. Mm.
Katikati yetu
Ndio wale ambao wao huwa hawanaga.
hawana. Lakini katikati yetu kuna mtu ambaye kwenye ukoo wao ndiye tajiri.
Mm.
Milioni 3 wote.
Okay. Ikitokea tu jambo yeye utamuona.
Ndio wa kwanza anayepigiwa simu.
Eh.
Jambo lolote. Sasa kama hali ndio hiyo, usishindane na mwenzako ujue yeye background yake ni ipi.
Mm, mm, mm.
Utamwona mwenzako anavaa, anakuja na gari jipya kila leo, kila baada ya miezi 3, miezi 6 anabadilisha gari ama ananunua simu mpya ama ananunua nguo mpya, anakula hivyo.
Mm, mm, mm.
Unataka kushinda naye. Mwenzako kwenye familia yake wako watoto 8, yeye ndio wa mwisho kwao na anaonekana maskini kwenye familia. Kwa hiyo hao wote pamoja na babake wote huwa
Wana
Wanamjipa tips.
wanamchangia fedha. Barikiwe sana.
gonga tips za kufa mtu.
Kwa hiyo
Alafu unakuja kushinda naye hapa mjini.
yes.
Alafu unakuja kupambana town wewe kweli.
We ni wa kwanza.
Wa mzee
Sijui kama kuna mtu ananipata.
Unaongea kabisa.
Yaani unakuta mnapata milioni 3 wote.
Wote sawa.
Lakini kule kwenye familia yake yeye ndiye maskini.
Kwa sababu ndugu zake wengi kwa mwezi wanapokea wana milioni 20, milioni 30, milioni 15.
Yaani yeye milioni 3 hiyo ni tipu ya kaka yake anayemfuata yuko Canada.
Kaka yake. Yes.
Canada.
Kwa wanachokifanya kwenye familia, walau wambusti
Okay. Wambusti.
Anasema
afanane na sisi. Nakuta wanachanga kila mwezi, wanasema aka kwa tukasaidie. Kwa mwisho wa mwezi ndugu zake wanamsupport kama milioni 4.
Na rafiki yangu wa hivyo pastor.
Okay? Na nyumbani kwao babake hata siku moja hajakunyanyua simu.
Kabisa.
Akasema mwanangu nina shida hata ya vocha.
Eh. Uh-uh.
Hamna. Yeye anasema mama, sina vocha leo.
Anasikiliza yani.
Surprise.
Yaani umemwongea jamaa rafiki yangu
Umemwomba.
Okay, kwa hiyo tunataka walinzi, tunataka kuwatia moyo watu.
mmoja. Kabisa.
Kwenye familia nyingi hatufanikii kwa sababu ya kushindana.
Eh.
Kuna mtu mmoja ambaye nilienda sehemu fulani nikiwa na ubiri somo hili, akaniambia pastor, unaongea na mimi leo. Baada ya kuwa tumetoka, aliongea na mimi na mchungaji wa mtaa, tulikuwa tumekaa na pembeni, akasema tafadhali, hii ndio vurugu niliona mimi na mume wangu, nina mwaka wangapi?
Wa pili.
Na nikana kwamba muda huu si mrefu tulikuwa tunachana. Kwa sababu mume wangu kila siku anasema jambo, mimi nimeona kama vile ananitukana ndani ya nyumba, kumbe kosa la kwangu sio la kwake.
Mm.
Kwa hiyo nidhamu ya fedha inahitaji tuishi kulingana na hali yetu.
Mhm.
Yaani amenunua vitu vya gharama kuanzia juu mpaka wapi? Unajua wengine wana miili yenye karama za kupendeza.
Mpaka chini.
Ya, karama za kupendeza.
Tuko wachache.
Yaani shilingi 20,000 anapendeza kumzidi mtu wa shilingi 800,000.
Yaani hata ukivaa gunia unaonekana.
So unajua kuna watu wengine miili yao tu yenyewe, yaani yeye mwenyewe hata kinywa maji tu, shukrani.
Kapendeza.
Anatakata.
Sasa hoja msingi ya walinzi nini leo? Nidhamu ya fedha, familia na uchumi.
Nidhamu ya fedha.
Kwa hiyo tunapomaliza kipindi hiki, wapendwa wasikilizaji na watazamaji, tuwe nidhamu ya fedha.
Ishi kulingana.
Ishi kulingana na kipato chako, usiishi kulingana na jamii ulionayo.
Na kipato chako.
Huwezi ukaifurahisha jamii.
Okay.
Hawezi ukalinganisha. Kwa hiyo Mungu awabariki siku ya leo.
Okay.
Unataka kusema nini?
Ah, basi basi.
Ameelewa.
Basi.
Nilikuwa na kaza uelewe.
Haya, tunashukuru sana kwa niaba ya msikilizaji na mtazamaji Pastor Mshitu. Tunashukuru sana kwa nafasi ambayo umeshiriki nasi ujumbe huo, nidhamu ya fedha.
Mm.
Unaweza ukanunua kitu cha gharama na usipendeze. Lakini mimi hapa ni ajabu, msikilizaji na mtazamaji yeye mwenyewe anaona kwamba hata kiatu changu ni cha bei nafuu, lakini bado nimependeza.
Una karama.
Kwa hiyo
Una karama.
Ukaona kakarama kakupendeza.
sasa tuvute pumzi.
Tuvute pumzi.
Vuteni.
Kiukweli hapo naomba tukanywe maji ya rangi kidogo.
Cha bei nafuu lakini napendeza. Haya, asante.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani. Ni kutoka katikati mwa hifadhi ya wanyama ya Ngorongoro. Mwaka wa 1994, sauti ya kitoto kichanga ilisikika huku ng'ambo ya kijiji cha Esere, tembo, twiga na mbuni na wanyama wengine sauti zao nazo zikisindikiza sauti ya mtoto William aliyezaliwa katika familia ya mzee Sabora.
Asi nikilejilej taa
Mwanangu tulia,
nkerai tikirai, mama ai nabulu,
Mungu anakupenda.
nikinyor papa lino, nikinyor ng'otonye natoiwuo tesere.
Basi tunaendelea kumbembeleza hivyo hivyo, anatulia.
Alizaliwa katika familia isiyo na dini. Alilelewa katika jamii ya Kimasai Huku akichunga mifugo ya familia yake, na kwa kuwa ni kijana wa kwanza katika familia ya mzee Sabora, imani za mababu zake alizizingatia na kufuata misingi yake, na kisha baadaye akaenda Kahama kutafuta maisha baada ya kuwa kijana mkubwa. Mbu na baridi aliishi navyo wakati akiwa Kahama kama mlinzi.
Nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi kiwanda cha Fresho, lakini baadaye niliamua kwenda nyumbani, kule nyumbani kwetu Arusha kijijini, ambapo kule nilienda kujiajiri kwa shughuli ndogo ndogo, lakini baadaye nikaona haitoshi kukaa bila kufanya kazi ya Mungu.
Kupitia AWR akiwa lindoni kama mlinzi ukutani, William alifuatilia redio hatua kwa hatua.
Nilibatizwa kanisa la Nyahanga mwaka 2017.
Mambo yakaenda mrama, kibarua kikaota nyasi. William akatumia fursa hiyo kuwaaga wapendwa akiwa kama shemasi na mwanakwaya katika kanisa la Waadventista wa Sabato Shunu lililopo Kahama, na ndipo kuianza safari ya kurudi nyumbani Esere.
Kwa hiyo nilipofika kule nyumbani nikasema siwezi nikakaa bila kushuhudia na kufanya kazi ya Mungu. Japo nilijikuta najikatia tamaa kidogo kwa hapa na pale, lakini kwa neema ya Mungu nikapata nguvu. Ndio maana nikasema sitaweza kunyamaza bila kushuhudia kwa imani ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
William hakutulia hata kidogo. Nyumbani akauweka msimamo wa dini, na dini ikafika nyumbani. Chini ya mti ibada ikaanza.
Tamayana kanisa, tamayanake, tamayanake baba lainei kigolie.
Ni mwendo wa zaidi ya kilomita 209 kufika mpaka katika mji wa Loliondo ukitokea katika kijiji cha Esere. Na hapa ndipo uaminifu wao ukaonekana, maana zaka na sadaka ilipokuwa ikipatikana ilikuwa ni gharama kubwa kuisafirisha kuliko sadaka yenyewe. Wakaamua kuitunza kupitia mifugo. Na kumbuka, watu hawa William na mkewe hufanya biashara ya uuzaji nyama, na hata wanachokipata hutenga zaka na sadaka.
Nikawafundisha na maana ya kutoa zaka na sadaka. Nikamwambia ukitaka kubarikiwa zaidi lazima utoe zaka na sadaka. Tukaanza tena kutoa zaka na sadaka hapa kanisani hapo chini, na tukakusanya ile zaka na sadaka. Lakini baadaye nikafikiria nikasema sasa hapo hii zaka na sadaka nitapeleka wapi? Maana mawasiliano ya kanisa hatuna. Nikaongea na mke wangu nikamwambia kwa kweli ipo siku Mungu atafungua mlango na tutawaona watumishi wa Mungu hapa Esere. Basi ile zaka na sadaka yani kwa akili yangu na kwa kufikiria kwangu nikasema hii zaka na sadaka tukiitunza ndani tutaweza tukatumia. Tukachukua tukaenda mnadani tukanunua kondoo moja wa kiume ambao ndio nikamwambia yani huyu kondoo tutaendelea kumtunza ili baadaye kazi ya Mungu ikishakuwa kidogo na tukiamua tukihitaji kuwapigia simu viongozi wa kanisa, basi hii zaka na sadaka tusije tukaigusa, maana ni makosa kwa Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Baadaye tumeendelea kutoa zaka na sadaka, tunatunza hivyo hivyo, lakini ile mwanzoni tukanunulia kondoo ili tusije tukaitumia hapa kijijini, maana hapa kijijini hali ni ngumu sana.
Kupitia redio kwa njia ya Kimasai, ukombozi katika boma la mzee Sabora umeonekana. Si William na mkewe tu, kumbe hata mama yake mzazi anaungoja ubatizo.
Ekijoki ake le Maasai mairuko Enkai
Ninachoweza tu kuwaambia ni kwamba wampokee Yesu, wampokee Mungu.
tenakata naa katadua ajo
Jamani Wamasai wote, tuongoke wote, tukubali neno la Mungu.
kitang'amutua Enkai. Lemaasai mairuko pookin paa tenelotu aaku keyieu ake olemeyieu ketii olaarakini kake ore oloiruko kijokito yiok matang'amu Enkai ee.
Lakini yule ambaye hataki, tufanyeje? Tumuombee tu.
Etii iltung'anak kumok ootonyoraitie ele kanisa amu kinterutua apa.
Kuna watu wengi ambao wameshaamini neno hili, na maana mara ya kwanza tulikuwa wengi, baadaye wakapungua, Lakini siku hizi tena wameanza kurudi, tumekuwa wengi.
Ore ninye nanu enatadua naibelekenya
Toka mume wangu alipoamini maisha yalibadilika na hata yeye mwenyewe alibadilika.
mekure enyanyukie enapa kata itu iruk Enkai.
Sasa ni kutoka katika chini ya mti hadi katika eneo zuri la kuabudia, ni katika shule ya sekondari na msingi. Sadaka yako kupitia AWR imemfikia William akiwa Kahama na hatimaye hadi kijiji cha Esere wilayani Ngorongoro mkoani Arusha.
Mimi kama mchungaji wa mtaa huu wa Loliondo unaosimamia eneo lote la Ngorongoro, ninawajibika kufanya sehemu yangu kwa ajili ya malezi ya eneo hili. Tutajitahidi sana kwa namna itakavyowezekana, ingawa ni mbali kilomita 209, lakini tutapambana kwa njia ya mawasiliano na kwa kugharamika kwa namna yoyote kufika kuwasalimia na kuwatia moyo. Lakini tunaona jinsi gani kazi ya Mungu inavyosonga mbele kwa kasi na Mungu anavyofanya matendo yake makuu.
Nyayo za mpekuzi zimepekua, kilomita tumezikata, vumbi tumelivuta usiku na mchana. Sadaka yako itasaidia kuyafikia maboma mengine kama haya ya Esere kwao na William. Mwandaaji ni Elisante Molel, msimulizi ni Kija Mpunzi. Hizi ni nyayo za mpekuzi kupitia Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania.
Sawa.
Broadcast to baptism. Mimi
Yeah.
Hiyo nimeielewa.
nimezikata kilomita, habari nimeiandika
Nikushike mkono.
Yeah.
na kama kawaida ya mlinzi.
Imenigusa.
Pastor Kija Mpunzi,
Naam, Pastor Matiko.
tumebarikiwa sana.
Mimi nimeguswa.
Sema neno, sema neno baba kwa niaba yangu.
Tumebarikiwa sana. Haya masuala ya nani ya maua kuweka kwenye kaburi.
Tu yuko hapa.
Yuko hapa, acha tukupe maua
Nipeni maua yangu.
Mpe ua.
yako.
Basi. Unaweza tu kanipa lote au
Alitoki. Nikupe lote.
Hapana, tutakupa
utanipa baadaye.
Utakupa baadaye, ngoja.
baadaye.
Baada ya kipindi naomba unione. Okay. Baba shika kaua kako baba kwa kazi kubwa.
Basi, nimemaliza.
Weka hapa. Nywele unazo sasa?
Pastor Mshitu, kipilipili kina Mungu ametupatia nidhamu ya fedha.
Okay.
Siwezi kutumia fedha yangu vibaya kwenye nywele ambazo kesho na kesho kutwa nikilala.
Somo umeelewa. Kuelewa pastor.
Pastor, somo limeeleweka.
Limeeleweka.
Tumemaliza hiyo mada.
Basi tu mtakie heri msikilizaji. Hivi ndivyo ambavyo tumezikata hizo dakika 60 na imetosha kama walinzi. Kikubwa leo tunafurahia kuwa ni siku yetu ya kiutume, siku yetu ya kazi. Kama Adventist World Radio tunasherehekea. Na kikubwa zaidi ni kuongeza juhudi ili ile tunayoisema ya kuwa broadcast to baptism itimie kweli kweli. Nikutakie heri na baraka tele Pastor Eli Mshitu, mlinzi mwenzangu, lakini pia Pastor Muyengi Baraka, mlinzi mwenzangu, na Pastor Daudi Matiko, mlinzi mwenzangu.
Barikiwe sana. Barikiwe mlinzi. Barikiwe sana.
Mimi ninaitwa Mchungaji Kija Mpunzi.
Nimeipenda hiyo.
Tukutakie heri na baraka tele msikilizaji, mpaka panapo majaliwa.
Umeisema na confidence sana.
Yaani umeigonga na confidence kabisa, ni Kija Mpunzi mchungaji.
Na confidence yeah, ni siku yetu ya vyombo vya habari,
Nako kaua umependeza.
Wachungaji wa habari.
tunajitia shime yeah.
Ila baada ya hapa sasa uchungaji unaisha.
Umependeza. Ila baada ya hapo uchungaji umeisha.
Maana utaulizwa uliitwaje?
Wapi?
Sasa mimi ni mchungaji wa kondoo
Okay.
za Esere.
Sawa, sawa, hiyo sawa.
Baada ya kipindi lakini.
Basi.
Amen.
Hii ya leo imeisha.
Haya, tunavuta pumzi, tukutane tena panapo majaliwa. Mungu akutunze, uwe na heri na wakati mwema. Endelea kutoa sadaka yako ya AWR.
Amen.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.